Oya oya, watu wangu, mambo vipi? Mambo vipi? Kumbuka hii ni Zablon Loy Show, Zablon Loy Show kila siku, kila every day and every day. Tutakuwa tunakuletea stories za hustling hapa Middle East. Unawezeje kuhustle hapa Middle East? Unanielewa? Hustling lazima. Na usipopiga hustling kakitu hakiwezi ingia. Na kumbuka kuna wasee wamemake, my friend. Hii video na make hivi inaweza ikawa haimaanishi leo, lakini kuna siku itamaanisha kitu kimoja. Kumbuka hata Andrew Kibe alianza tu taratibu. Sasa hivi anaendesha S550 Mercedes Benz mpya mpya mpya. Sasa mimi sina Mercedes lakini niko na kamochi fulani hapo hivi kanaitwaga Mitsubishi Lancer. Ni gari kali, ni gari kali. Hata ukiangalia hapo Kenya hapo hivi inaendeshwa mpaka na kina Kamene Goro. Lakini hiyo si ndio sababu kuu. Sababu kuu ni kwamba kumbuka mimi niko hapa Middle East na naendesha Mitsubishi Lancer. Ni very easy to afford, it's very easy to have a car, lakini lazima uwe na DL pia. Kama uko na DL ya Kenya inawezekana, ni rahisi sana. Tafuta DL ya Kenya, piga exchanges pale, ushapiga exchanges au unaenda driving license ya polishing kidogo, pata moti yako na wewe zunguka kiasi, jua maisha, tunanielewa. Tumetokea maisha ya chini sana, lakini bado Mungu hajatuacha, si ndio? Mungu hajatuacha. Lakini pia usisahau wewe ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mrwanda, wewe ni Muganda, unaweza fanya kazi na watu wako. Biashara yote ile unayofanya duniani inahitaji nini? Inahitaji watu, na watu ambao tunawahitaji ni nani? Ni watu ambao ile cycle ulionayo. Kwa hiyo a group of cycle you put on your phone, check your phone. Kama una watu ambao huwezi fanya nao biashara, kama huwezi fanya biashara na msee na yako kwa simu yako, ina maana wewe msee ni utakao umwangalie sana, si ndio? Kama mimi hapa unavyoniona, niko na group yangu hapo ya watu kama 900 kwenye simu yangu, nikiwa na kabiashara kangu nikiposti pale, wasee wanakujaga kama wote wananiambia ni aje Zablon, niletee niko sehemu fulani, niletee niko sehemu fulani. Mimi nafanyaga busy mingi, lakini bado Mungu anasaidia. Mimi ni mchef, lakini biashara bado nimeshikilia pale. Na kama YouTube yangu channel inakubamba, tafadhali subscribe, subscribe, subscribe. Na kuonyesha biashara ninayofanya sasa. Leo nafanya biashara moja hivi. Angalia buti yangu ilivyo, samahani kama inakuchafua, lakini bado ni ya biashara. Nawaonesha. Biashara ya kwanza, Masai Shuka. Ni biashara moja mzuri sana kwa watu ambao wametoka Kenya walisahau kununua Masai Shuka. Ni biashara nzuri kama uko Middle East, uko Australia, uko Canada, uko US, nunua hizi utauza na utapata do. Hiyo ni biashara moja mzuri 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 sana na ambayo itakuletea do. Ya pili nakuaga nauzaga ladies earring. Ladies earring pia zipo, unaziona? Hizo ni ladies earrings, African made, si ndio? Hizo ndio biashara nilizokuwa nazo. Na ya tatu niko na ya kuuza viatu, viatu za kike, viatu vya wasichana. Pia nauza viatu za wasichana. Viatu vya wasichana mzuri mzuri kama hivi unapata kwangu pia, na nitakuuzia kwa bei rahisi nini. Ni wewe tu kama ulisahau kununua Kenya na sasa unataka ujibambe, nitakuuzia. Viko viatu pia mingi. Na bado ukumbuke ukiniona na hii gari yangu, ukitaka kupelekwa ka ride fulani hapo hivi ni aje, naweza nikakupeleka. Na alafu pia wanasema, Waswahili wanasema gari ya mwanaume ndio ofisi yake. Kwa hiyo hapa sikosi tena pia viatu vangu vya kuskate. Umeona kama viatu vangu hivyo vya kuskate. Furahia maisha, si ndio? Furahia maisha. Unavyoendelea na maisha lakini bado unatakiwa uyafurahie. Hivyo ni viatu vangu vya kuskate bado viko tu hapa hapa ndani. Buti ya mpira. Unaona? Hii ni buti za mpira. Pia napiga mpira, si unaona? Kiatu ya mpira moja kali sana kama ya kina Ronaldo, kitu njumu njumu. Kwa hiyo kuwa fit pia ni mzuri, ni mzuri sana kuwa fit. Then sahau kujipanga. Hii maisha inahitaji mtu ajipange. Kujipanga ni muhimu sana. Na kuna wakati gari yangu ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo nilikuwa nabeba maji mengi sana, maji kwa ajili ya kufanya cooling. Sasa haya naondoa hizi machupa zote sababu Mungu alisaidia.
Nikaweza kufanyaje? Nikaanza kuitengeneza sababu ya biashara hii ndogo ndogo ninayofanya. Amini, amini process. Hiyo ni kukuambia tu unatakiwa uamini process na maisha yatakuwa mazuri, si ndio? Trust the process, trust the process. Ulipo leo si ndivyo utakapokuwa kila siku. Na ukumbuke gari ya mwanaume ni very important. Uwe na gari yako, weka ka music vizuri, music moja mzuri, moja tamu. Ukiwa umeboeka, nenda kakae kwa gari yako, sikiliza music. Kwa hiyo hapa niko na kaspika kangu, napigaga muziki moja kali. Unaona spika pale ndani? Unaiona hapo ndani kuna spika moja kali sana. Hiyo ndo natumiaga kusikilizia muziki wangu taratibu tu. Basi kama unataka kuni support na uko hapa Middle East, especially kama uko Bahrain, support biashara. Ni poa sana ukisupport mtu ambaye unamjua na mimi mnanifahamu. Kwa hiyo, si ndio? Na usisahau afya yako ndio utajiri wako. Usisahau afya yako ndio utajiri wako. Hilo ni moja la kuambia. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni muhimu, kutafuta pesa ni muhimu, na kuwa na maisha mazuri kama mwanaume ni vizuri pia. Lazima ujitafutie pesa, sababu hata wasichana si kama nasema wanaangaliaga mwanaume ana pesa, bali ukiwa na pesa ni additional point, si ndio? Na wataona unaweza kusettle, si ndio? Sio kwamba nakwambia utafute pesa ili uweze kuoa, hapana, lakini ukiwa na pesa pia inakusaidia kuwa na maisha mazuri, na hata wanao wakija duniani watakuwa wanaweza jisaidia. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana na sana na sana. And have a great time. Hii ilikuwa ni time yangu hapa Zablon Loy Show, na kama huja subscribe, subscribe tafadhali, ili video kama hizi nikileta uwe wa kwanza kuwatch. Hii ni Andrew Kibe ya Bahrain. Ni mimi ninayetaka nitengeneze video kama vile za yule jamaa every day tatu tatu. Kwa hiyo kama unajua huja subscribe utakuwa na miss video tatu ambazo zinaweza kuchanua ni nini ufanye uweze kupata do na uweze kuwa kama mwanaume ambaye unaweza jishikilia hapa Middle East, si ndio? Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki, si ndio? Na usisahau maombi ni kitu cha muhimu. Barikiweni, barikiweni, barikiweni sana.